Jeni, taratibu basi.
Hapana shoga yangu, ni kitana tu kimekuchubua.
Ah, sawa, tuendelee.
Anti Kindege.
Hivyo mtoto una nini wewe? Yaani mdomo wako uwezaji kufunga kabisa. Aya, kinachokufanya uniite nini? Yaani ukiona watu wazima wamekaa huwezi kutuliza huo mdomo wako. Yaani wewe kukaga tu kimya ujuagi? Yaani uwezaji kabisa maishani mwako wewe.
Achana naye shoga yangu, ni mtoto tu huyu.
Jeni, hujamjua huyu mtoto. Huyu mtoto ana kilanga jamani. Yaani hapo kaniita tu inaonekana amekaa hapo. Aya, umeniitia nini? Yaani nilijua una lolote la kuongea. Sasa nisikilize. Ukinyanyua tena mdomo wako hata kwa sekunde moja, unatoka huko nje hata kama kuna mvua. Umenisikia? Utulize mdomo wako hapo. Tuendelee Jeni. Jeni jamani, unaniumiza mwenzio.
Wewe shenzi, pumbavu.
Niache! Niache mume wangu, niache!
Basi kuna mke shenzi kama wewe.
Sitaki, niache!
Umekaa nyumbani kwako hapo unakula unajinga.
Niache!
Wewe pumbavu. Wewe mshenzi nikushikisha adabu. Mama, wewe ukamate wewe mpumbavu unazidi kupa hasira.
Kaka nisaidie.
Vipi bro? Mbona kama hivyo yani? Unamkimbiza mwanamke na mafimbo, kuna nini?
Nisikize bro. Haunijui, sikujui. Huyo ni mke wangu. Acha nimalizane mambo ya mke wangu mimi mwenyewe.
Ah, nisikilize vizuri bro. Sawa, nimeshagundua ni mke wako. Lakini uliambiwa na nani kuna sheria ya kumkimbiza mwanamke na mafimbo kama hivyo? Yaani unataka umpige hadharani mbele za watu. Hii ni nini yani? Sheria ipi hiyo?
Bro, kama nimekwambia huyu ni mke wangu, kwa hiyo kuna mambo ambayo kanikosea na ndio maana namkimbiza hapa. Ukiingilia mambo yangu kamkiingia kifua, mzee hatutaelewana.
Nisikilize vizuri kaka. Usinichimbe mkwala. Alafu unachotakiwa kujua kuna haki za binadamu. Alafu wewe uliambiwa kuna sheria ya wapi inasema kwamba unatakiwa kumpiga mwanamke na mafimbo barabarani tena hadharani kama hivyo? Wewe ni nani kwenye nchi hii?
Bro, huyo mwanamke nimemtolea mahali mimi mwenyewe. Tena ni mahali ya kutosha. Kwa usije ukaweka mdomo mdomo kuanza kumtetea mtu ambaye haumfahamu. Hujui nimetoka naye mbali kiasi gani. Huyo ni mke wangu mimi mzee.
Nisikilize bro. Hapa nimeshagundua wewe ni mtu wa design gani. Ina maana wewe ni kati ya miongoni mwa wale wanaume wapumbavu ambao wakimtolea mwanamke mahali wanahisi wamemnunua. Nisikilize. Pesa yako ya mahali haiwezi kutoshana na pesa ambayo ametumia wazazi wake kumkuza mpaka akafikia hapa. Sasa wewe kama nani unataka ni umpige hadharani? Nisikilize bro. Mwanamke ana sheria zake, mwanamke ana haki zake za kimsingi. Kwa hiyo huwezi ukampiga kama ling'ombe. Au ule ambao ulivyomtolea mali ndio umemnunua, si ndio? Nisikilize vizuri, huyu mwanamke haguswi wala hapigwi.
Unasemaje bro? Wewe kama nani unaniambia hivyo?
Nisikilize kaka, nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hakuna sheria inayoruhusu mwanaume kumpiga mke wake barabarani. Umempiga amekukimbia, manake anakuheshimu. Kama ungekuwa unaheshimu hata hiyo kukukimbia kwake, ina maana tayari ameshaonesha yeye ni mdogo, wewe ni mkubwa. Ila hujatosheka, umempiga tangu huko ulikotoka na bado unamkimbiza. Hivi unataka umfanyaje? Unataka umuue? Nisikilize nikwambie kitu. Huyu haumpigi sasa.
Unasemaje bro? Yaani unaniambia hivyo mimi?
Nimesema hivi, huyu hauna uwezo wa kumpiga na haumpigi. Kama unabishe, huyu hapa mpigi. Yaani unafikiri mwanamke ukimwona umemnunua unampiga tu kama ng'ombe? Huyu ni mwanadamu, ana haki zake za kimsingi. Hala, ina maana unataka kujifanya wewe ndo mwanaume umeoa peke yako.
Watu wangapi wameoa? Walikuwepo wanaume wangapi wameoa? Wanaume asifii kupiga mwanamke, anampiga mke wake kitandani huko.
Brother, si umeamua kumkingia kifua huyu? Unamkingia kifua, basi hamna noma.
Nimesemaje? Yote safi, huyu apigwi.
Na wewe si umepata hawala, hakikisha unaenda naye nyumbani kwake. Si umeelewa vizuri? Ukijichanganya kurudi nyumbani kwangu, nitakumaliza.
Mume wangu.
We binti, sikiliza. Kwa sasa hivi ana hasira sana, inabidi utulie sehemu umwache kwanza, atakuumiza.
Hapana, asante sana kakaangu kwa msaada wako, lakini naomba niondoke na mume wangu.
Ha?
Nisikilize wewe. Tangu siku ya kwanza nikuone, nilijua tu kwamba kama nikikuchekea utageuka tatizo wewe, kwa sababu mzaa mzaa hutumbua usaha, na wewe naona unapita katika anga zangu, hali ya kuwa haujui chanzo wala sababu ya mimi kufanya hivi. Hivyo basi, niko hapa kwa ajili yako, ni lazima leo nikuue.
Uniue? Uniue kwa kosa gani ambalo nimekufanyia?
Ah, haujui kosa lako sio? Wewe si unajifanya unamkingia kifua sana Kindege, wakati Kindege ndio tageti yangu mimi. Nina mpango wa kumuua Kindege, lakini naona wewe unajifanya kuwa masiha, unamtetea tetea na kumkingia kifua. Sasa basi, lazima nianze na wewe, kisha atafata Kindege.
Wacha kolao na nini wewe? Naongea nao na nini? Umepanga kuniua eti? Kichwa kufanya upige mikelele yako hapo ni nini? Unataka kuniua na pressure? Naongea nao unataka kuniua na pressure? Afu nishakukataza. Ukitaka kulala sasa kwenye makochi yangu, ulale huko nje. Lakini umeenda kujaza hapo na nipiga mikelele ni saizi. Umepanga kuniua? Umetuma huko ndani wewe? Umekuja kunimaliza sasa unataka kuniua na pressure. Yaani hamjalizika, mmeona kabisa bado napumua na yeye mamliziki. Yaani haiwatoshi nyinyi. Kwanza nitoke hapa. Hebu toka hapa.
Wewe tena maskani. Wewe vipi tena mshikaji wangu, mbona maskani tena? Yaani umeona haitoshi, si ya wala wako, si bahasha yako, si mme wako. Nusu nitoe roho yangu nimekuja maskani kwako, unajua pale. Dakika za mwisho umeona sura roho yangu leo imeteteleka mwanangu, leo imenusurika kutoka, mwana wewe ndio huja kunitoa roho yangu hapa maskani tena. Yaani umeona tena leo tambalaga zako hapa Capricorn, yani mwanangu, au vipi? Au zimekuleta zipi tena?
Hapana kakaangu, mimi sija kuchukua roho yako, lakini nilikuwa naomba unisikilize tena, naomba unisikilize kwa makini. Unajua toka siku ile umeingia bafuni mimi nilikuwa naoga. Yaani toka siku hiyo ndoa yangu haina amani kakaangu. Kila siku mimi napigwa, kila siku nalia kwa sababu yako. Siku ile umekuja ukaingia bafuni kwangu, nilikuwa nimepanga kwenda kuoga na mume wangu, lakini wewe sijui hata shetani amekutoa wapi. Umefika umeingia bafuni, mimi naoga. Toka siku hiyo ndoa yangu haina amani. Nakuomba kakaangu, wewe ndio tegemezi langu la mwisho, wewe ndio umebaki tegemezi langu la mwisho na msaada wangu wa mwisho.
Twende ukaongee na mume wangu, mimi na imani atakuelewa. Nimechoka kuishi hivi, twende ukaongee naye.
Nisikilize vizuri sister. Unijui sikujui. Nilikuja tu kwa wema kuja kukusaidia mume wako nusu anikate kichwa. Yaani nilikuwa kila nikikimbia naona kabisa ile panga linapita tu vup vup vup. Yaani nusu anipasue ubongo. Na nilimstandia tu kwa sababu ile sitaki kwenda ngome, yani kwa kesi za kijinga jinga. Leo hiyo umeona itoshi umekuja tena hapa. Mimi sina msaada na wewe. Mimi na tulishamalizana kabisa, afu isitoshe unapokuwa unakuja kuja mwanangu na kunitafuta mimi matatizo. Afu mwenyewe akili zangu mimi zishapagawa, mimi zishakula mavi kitambo yani mwanangu. Mimi sitaki ujamaa na wewe, sitaki ushikaji na wewe tena, ikiwezekana futika, fanya mambo yako. Nifanye kama vile unijui.
Nisikilize vizuri kakaangu, leo lazima uende ukaongee na mume wangu. Yaani leo ni lazima ukaongee na mume wangu, kwa sababu wewe ndio umekuja kuharibu furaha ya ndoa yangu. Wewe ndio umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini lakini leo hii mimi niko hivi kwa sababu yako? Mimi nilikuwa sipigwi na mume wangu, nilikuwa sipigwi ngumi kwenye maisha yangu, nilikuwa napigwa mabusu na mume wangu, lakini wewe toka umeingia kwenye maisha yangu sina furaha kwenye ndoa yangu wala amani. Kwa nini umeingia kwenye maisha yangu wewe? Kwa nini lakini? Nakuomba twende ukaongee na mume wangu.
Wewe unanizoea, mimi nimekwambia mimi hapa mimi sitoki, siendi sehemu yoyote ile. Vipi?
Ah, hutaki kwenda nyumbani kwangu, si ndio? Hutaki? Niangalie. Niangalie vizuri. Hii ndio furaha yako, si ndio? Mimi napigwa kila siku na mume wangu kwa sababu yako. Kwa sababu wewe ndio uliingia kwenye maisha yangu. Umeharibu kila kitu kwenye ndoa yangu. Au kwa vile mimi sio dada yako, sio ndugu yako, hunijui, sikujui, ndio maana huwezi kufanya chochote ili mradi nipate amani kwenye ndoa yangu, si ndio? Yaani huwezi.
Zima mziki kwanza. Afu sikia usinipazie sauti kabisa maskani hapa. Na mimi tu ile kuja kuingia chooni kwako, si bafuni kwako, ile ilikuwa kama vile ajali. Yaani ilikuwa ajali kazini mwenyewe, nilikuwa nanusuru maisha yangu. Kwa sababu mwenyewe nisingeingia pale, wewe hata mwenyewe ningekuelea alale pema peponi kamanda, unajua. Mwenyewe kwa tu ile na kwa maisha yangu, kwa habari zako unakuja kama hapa namna gani vipi unaanza kunipazia sauti? Unakuwa unazingua bwana. Mimi nishakwambia siwezi tena kupeleka maisha yangu rehani. Mume wako nusu anitoe roho yangu. Siwezi kutoka hapa tena kupeleka tena ile sio makagari yangu, sio kupeleka ngoko zangu, siwezi. Sifanyi hiyo biashara.
Hivi kakaangu, angekuwa dada yako au angekuwa ni mtu wa karibu na familia yako akafanyiwa hivi, ungekubali? Wewe ungekubali na kuuliza? Ah, mimi sio ndugu yako, sio dada yako, sio chochote kwenye maisha yako, lakini hebu jaribu basi kuangalia upande wangu. Mimi naumia, napitia maumivu kila siku kwa sababu yako wewe. Sina hatia yoyote, mimi sina kosa lolote, lakini kwa sababu yako wewe mimi naishi haya maisha. Mimi sikuwa naishi haya maisha kakaangu, lakini kwa vile umesema hutaki, mimi nashukuru, mimi nashukuru sana. Asante kakaangu, asante. Hata nienda nikaendelea kupigwa.
Si pigo gani mwanangu? Mbona kama vile shetani ananiandama sana yani. Yaani kama vile shetani yani ile ananiletea tena ile ugumu kwenye maisha yangu. Yaani nahangaika na sister wengine tena wanakuja tena wananiletea tena maisha yao vikwazo vingi. Haya maisha gani ya rafiki yangu? Mbona kama vile Yaani changamoto na kwa maisha yako na kuna mwingine pia unaharibu maisha yake. Sema atajua mwenyewe bwana.
We mtoto, wewe wewe mtoto, nimekuita tangia kule kabisa. Cha ajabu hujanisikia. Unawaza nini?
Ah, samahani, nilikuwa sijakusikia. Shikamoo.
Maraba. Ah, vipi? Na wewe kumbe unaishi maeneo haya?
Ndiyo, mimi mwenyewe nakaa mtaa huu.
Wapi?
Nakaa pale mbele, nyumba kama tatu ukivuka hapo.
Ah, okay. Kumbe sisi ni majirani eh?
Na kama ni majirani, kwa nini sijawahi kukuona hapo kabla, ukiachana na ile siku tulivyokutana kule juu?
Mi ni mgeni, sio mwenyeji sana.
Oh, kumbe wewe ni mgeni. Una muda gani?
Hata wiki 2 sijafikisha.
Oh, hata mi ni mgeni. Tena mi ni mgeni zaidi yako, maana hata hizo wiki mbili zenyewe sijafikisha. Na hiyo inaonekana ndio maana hatujawahi kukutana.
Basi sawa.
Vipi, unaishi kwa nani?
Mi naishi na anti yangu pamoja na anko wangu.
Oh, wow, kumbe ni mtoto wa anti. Ah, samani. Kwa nini unaishi kwa anti? Kwani babako na mama yako wako wapi?
Samani, naomba niondoke kama hutojali.
Samani, nimekukera au?
Hapana, hujanikwaza. Ungekuwa umenikwaza ningekwambia. Ndio maana nimekuomba niondoke.
Oh, basi nisamee mimi. Pia ningependa unikumbushe jina lako. Unaitwa nani vile?
Naitwa Baby Supu.
Ah, wow, nimefurahi kulikumbuka jina lako. Nina imani sasa sitolisahau tena. Anyway, unaweza ukaenda sasa.
Sawa, uwe na siku njema Janet.
Okay.
Bye.
Pole sana mdogo wangu, na sijui hata tunafanyaje, kwa sababu unavyoniona mimi hapa nimekuja nyumbani kwako, mama kaniagiza pesa. Yaani jana hajala mpaka sasa hivi wala hajanywa dawa, yaani hali yake sio nzuri kabisa. Tangia jana mchana hatujala mpaka sasa hivi.
Pesa? Sasa dada Leticia, mimi sasa hivi natolea wapi pesa mama yangu? Kwa sababu wewe mwenyewe hali yangu naijua ya hapa nyumbani kwa sasa. Mume wangu hataki kabisa nitoe pesa ndani nije kuwapatia huko nyumbani. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikipika chakula hataki, nikimtengea maji ya kuoga hataki, nikimwandalia nguo za kuvaa hataki chochote kabisa kuhusiana na mimi. Mimi sina cha kuwasaidia sasa hivi.
Da, Farida, sasa tunafanyaje? Kwa sababu yani hali ya mama sio nzuri. Mimi mwenyewe dada yako, yani kila siku nahangaika kutafuta kazi lakini sipati. Yaani basi nimesema hata nisitafute kazi ambayo nimeisomea, nitafute hata kazi ya kawaida hata ya usafi, lakini sipati. Mimi hata sijui, yani sijui sisi tuna mkosi gani jamani? Sisi tuna shida gani jamani?
Kwa kweli mimi mume wangu siwezi kuongea naye dada. Kwa sababu hata kama nikiongea naye ananizima na makofi tu. Yaani nikitaka tu kuongea naye nazimwa na makofi. Kwa mimi siwezi kuongea naye. Hata hivyo dada, mimi nilikuwa naomba tu jitahidi kutafuta kazi. Kwa sababu ukitafuta kazi kwa bidii, mimi na imani utapata na utaweza kabisa kutusaidia pale nyumbani.
Farida, mimi napambana sana, yani najitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini nachoka. Yani nafikia hatua mimi nachoka. Najiuliza, kwani sisi tumemkosea wapi Mungu jamani? Kwa nini sisi tu? Mbona matatizo ambayo tunayapitia wayapitia watu wengine jamani? Sisi tuna shida gani Farida? Sasa hapa hata sijui mama tunamsaidiaje. Yaani sielewi mama tunamsaidiaje. Mama anaumwa, hali yake sio nzuri, ana njaa, sijui nachanganyikiwa.
Dada Leticia, hebu naomba basi usilie. Hata hivyo ndani kuna unga. Kwa hiyo nitaweza kukupatia ukaweze kuwasaidia leo.
Asante sana mdogo wangu, Mungu akubariki. Nadhani ukitupatia unga kwa siku ya leo tutakuwa tumemaliza vizuri, kwa sababu shemeji ndo alikuwa msaada wetu kwenye familia yetu. Kwa hiyo sijui hata tunafanyaje. Lakini vipi, nilikwambia umtafute yule kijana aliyeingia bafuni kwako wakati unaoga, ulimtafuta?
Ndio, nilimtafuta na nikaongea naye na akaja mpaka hapa nyumbani. Lakini cha ajabu sasa kilichotokea, mume wangu kamfukuza mkuku mkuku na mapanga.
Alimfukuza na mapanga?
Ndiyo, wamefukuzana sana huko barabarani. Hata hivyo na leo nilienda kuongea naye na amekataa kabisa kuja kuongea na mume wangu. Hataki kabisa kusikia hizo habari kwa sababu siku ile mume wangu alimfukuza na panga.
Pole sana mdogo wangu, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu, nadhani atatufanyia wepesi. Na hata hivyo Naomba basi unipatie unga ili kusudi niwahi kuondoka nyumbani.
Sawa dada, acha nikuchukulie.
Bro, mbona umekaa una mawazo sana? Unawaza nini? Na kesho natuhitaji hospitalini, alafu umekaa unawaza na sijui hata unawaza nini. Hauli, unakaa una mawazo na stress, sijajua shida ni nini.
Sebiga. Yaani hapa nilipo kichwa changu kinawanga. Yaani kichwa changu kina stress kinoma. Yaani light ingekuwa nimekugea mimi kichwa changu afu nikakubandika wewe, basi ungesala, ungechanganyikiwa. Yaani lazima ukimbie kimbie kama vile kichaa. Kwa sababu ninawaza ni mengi kinoma, yani vitu vingi vinanichanganya. Na ndio maana nimekaa tu hapo, ndio maana wahenga wanasemaje? Ukimuona kobe kakaa katulia, ujue anatunga sheria. Mimi sijakaa tu hapa kizembezembe, mimi napanga tunaishije. Unajua sisi tuna maisha mabovu. Yaani sisi tuna poor life kabisa, na tuna hela, hatuna mbele, hatuna nyuma. Kwa sometimes lazima nikae niwaze. Ndio kama hapa kichwani kinawanga, yani kichwa kinawaka moto, yani sielewi. Sielewi kichaa wangu. Yaani maisha yangu yamejaa matatizo kibao, alafu ukiangalia mimi ndo kaka mkubwa. Kwa sometimes waga naona da, mbona kama vile leo Mungu kanitupa, ni mbona kama vile dunia haina huruma, yani kama nipo mwenyewe, yani kama nipo meni alone, unajua zile.
Pole sana kaka. Na unawaza vitu gani hivyo mpaka usiwe sawa? Au unawaza kuhusu sister?
Sebiga, kuna vitu hata kama nikikushirikisha huwezi ukanisaidia chochote kichaa wangu. Na licha hivyo, yani umeona majanga ambayo tunapitia kuhusu dada, yaani matatizo ambayo tulikopo nayo, basi ameenda kuzalisha matatizo mengine afu kwenye familia nyingine ambazo hazihusiki na chochote. Yaani matatizo yetu sisi ameenda tena kuzua matatizo mengine kwenye familia nyingine. Kwa hiyo nafikia stage mimi sielewi, yani nawaza, afu ukiangalia watu wenyewe ambao nimewasababisha matatizo naona wananichanganya pia, kwa hiyo nazidi kuchanganyikiwa, yani na lose control, na lose hope kabisa.
Blaza Kichi, ni matatizo gani ambayo umewasababishia na ni watu gani hao? Naomba unieleze mdogo wako.
Unajua Sebiga, ni time moja mimi huwa nalaumu sana kuzaliwa maskini. Yaani sometimes wao wanaona da, mbona kama vile mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuwatendea watu wengine ubaya, yaani kuwasababisha matatizo. Kwa sababu nikiangalia maisha ambayo tunaishi sisi, tunaishi maisha mabovu. Nadhani nakumbuka maisha mimi nikugea mradi upeleke hospitali uweze kumruhusu sister ingizwe katika chumba cha upasuaji.
Ndiyo kaka.
Lakini ile siku wakati mimi na force katika vipengele vyangu, kulikuwa kuna sintofahamu, kwa hiyo ikajibidi mimi nikajibanza katika choo kimoja hivi. Nikajistiri. Sasa wakati mimi natoka ile nduki mimi nimeenda kujistiri katika choo kimoja hivi. Nikakutana na manzi moja inaoga. Sasa hapo ndo majanga alipoanzia. Ile natoka sina kukutana na mume wake. Mume wake leo kuniona mwanangu kanitolea jicho mpaka nikaogopa, nikaona mbona kama hapa mimi nakufa nazikwa. Ikabidi mimi nifutike. Sasa ile kufutika ndo mpaka leo, yani kila ninapoenda ni lazima nikutane na yule mwanamke. Na nikikutana naye analalamikia kinoma. Anasema mimi ndo chanzo cha kupitia mateso. Mume wake kila siku anampiga. Yaani kila siku yani mume wake anambaruza, anampiga, yani na kibaya zaidi yani hata sielewi mpaka nifanye nini yani. Kwa sababu naona kama vile mimi ndo chanzo cha kupitia matatizo, yani sitoshe mwenyewe anapitia matatizo. Kwa hiyo nikiangalia hivi naona mbona kama vile mimi leo nimezaliwa mimi kwa rafiki yatu matatizo. Yaani kama vile mimi Mungu ananiadhibu kwa vitu ambavyo hata sivielewi yani.
Da, pole sana kaka. Na kitu ambacho nataka nikwambie, ungeenda kumtafuta mme wake ukamshauri, na najua hili tatizo unaweza ukalisolve wewe ili urejeshe amani ya ndoa yao.
Sebiga. Sebiga, wengi wanasema usichokijua ni sana usikuagiza kichaa wangu. Mimi kwa bahasha yake mimi nimeenda, yani kwa mume wake mimi nimeenda. Mimi nishatoa mbaraga zangu nikaenda mpaka maskani kwake kwa sababu yule mwanamke ashanifosi sana. Lakini kibaya zaidi ni kwamba yule mwanaume wake sio kala pilipili mwanangu, sio kala nini yani. Wa mwanangu ana hasira za karibu, yani kwanza nimefika pale hata kujielezea nimeshindwa. Kanivutia cha ukali. Hii kanikimbiza na panga mwanangu, nusu nipasua ubongo mwanangu, yani nilikuwa ni hapa na hapa nasikia tu mabapa ya panga nyuma ni vu vu vu. Nakwambia nimefutika. Kuna kama hivyo hapa nyewe sielewi, yani naona da.
Mbona kama vile nazidi kuwatafutia matatizo madada za watu. Alafu kinga dada yenyewe ni kama dada yangu mwanangu kondo kinachonyuma na kama vile ile huku namsaidia dada yangu apone, huku nakuja namsababisha tena dada wengine tena matatizo kwa ndoa yake. Kuna nasielewi.
Da, pole sana kaka. Na vipi hiyo pesa tunayodaiwa hospitalini? Na unajua kesho anatuhitaji hospitalini twende tukamuone sister.
Sebiga, anachokizungumza ndo kimenifanya mimi nikae hapa nitunge sheria. Kwa sababu mimi najua mimi nisipotafuta mimi mdogo wangu wewe una pa kupata. Wa maskini ana kiapo mwanangu, fukara shauriki. Yaani hapa mimi nipo 45 hapa mimi nazidi tu kuzigawanya hizo namba mpaka hapa unapoona mimi nishafika 26. Mimi nagawanya sijui hata ni wapi nikatafuta hela, sijui ni wapi nikafusti hela. Yaani namaanisha hapa nilipo yani sina 100 wala 50 mbovu. Yaani sina dusko lolote mfukoni wala sina banka lolote. Sema nini Sebiga? Mimi sikukatisha tamaa mdogo wangu. Mimi si wa kiume. Mimi si soja. Basi ngoja soja akaumbiwa mateso, afu soja akaumbiwa kupambana. Afu soja akati tamaa, akati tamaa mwanangu. Ngoja mimi ninge mtaani nikaaso. Nikaforce hela kupeleka kesho hospitali. Mimi kwa hivi Sebiga.
Ah, kaka, mbona ondoka tujamaliza mazungumzo? Kichi. Ah. Blaza tena.
Da, ndugu yangu, unajua Mungu mkubwa sana.
Kwa lipi tena shoga yangu?
Unaiona hii?
Ndiyo, hiyo si dawa yako ya pumu.
Sasa hapo hapo tuanzie kwanza kwenye dawa ya pumu. Unajua nimesahau matumizi yake. Yaani inamaanisha kwamba sikumbuki mara ya mwisho lini niitumia. Ni takribani saizi wiki ya pili hivi, nahisi na siku juu. Pumu haijanishika, yaani sijui hata hiki ninatumiaje.
We Kindege wewe. Unasemaje?
Nakwambia hivi, nimepona pumu, yaani sijabanwa na pumu yoyote. Ninavyoongea na wewe, yaani hata matumizi yake nishaanza kukisahau hiki kidude.
We Kindege wewe. You can't be serious. Yaani wewe umepona pumu?
Yeah, nimepona.
Ilikuwa kuwaje mpaka pumu ikapona? Maana ilikuwa inakusumbua sana wewe. Au ulienda kwa mganga kutafuta dawa?
Jeni, unajua kabisa nimezunguka kwa waganga hata 20 nahisi wamezidi. Sijawahi pona. Lakini yani mwenyewe nashangaa, yaani usinione eti niko na hiki kidude ukadhani labda nipo nakitumia. Mwenyewe huwa nakiangalia tu kwamba sielewi imekuwaje.
Kindege bwana, hebu niambie ukweli. Siri ya mafanikio yako ilikuwa kuwaje mpaka pumu ikaisha?
Jeni, hata mimi sielewi, yani kwa hilo mwenyewe yani sielewi nikwambie nini. Laiti ningekuwa najua mwenyewe imekuwaje kwaje ningekwambia. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuficha. Na ndio maana hata kuhusu hili nimekuambia. Kwani hata mwenyewe sijui, zaidi tu nina furaha.
Makubwa.
Vipi kwani? Mbona hivyo? Uko sawa?
Mimi niko sawa. Nashangaa tu kwa sababu pumu imepona na ilikuwa inakusumbua sana. Ila sema hongera, hongera sana shoga yangu.
Kumbe ndo hilo. Asante.
Anyway, tumekaa muda mrefu, tumepiga stori. Naomba na sasa hivi niende nyumbani nikapumzike.
Ndio nimekufukuza hivyo?
Hapana, hata hivyo muda umeenda sana. Naomba tu na mimi nikapumzike.
Sawa. Mimi sikutoi lakini ufike salama.